Yes, ripoti za Sky Media ni kutokea katika uwanja wa John Melini ambapo kwa siku ya leo klabu ya Namungo Football Club yenyewe ilikuwa na train katika uwanja huu wa John Melini, na tumeenda kuzungumza na meneja wa klabu kujua maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United, lakini tumeenda kuzungumza naye kocha msaidizi kujua maandalizi yao kuelekea mchezo wa Tabora United, lakini pia na tumeenda kuzungumza naye captain wa klabu kujua maandalizi yao kama wachezaji wamejiandaa vipi kuelekea mchezo wa Tabora United. Msikilize meneja wa kikosi cha Namungo, lakini naye kocha msaidizi kujua ni nini ambacho amezungumza pamoja na captain wa klabu ya Namungo Football Club. Meneja, ongereni na mazoezi na ongereni kwa timu ambavyo jinsi mmeiandaa.
Asante, nashukuru.
Yes. Labda pengine watu wa Ruangwa wanatamani kujua timu ya Namungo ipo katika hali gani na maingizo ya wachezaji ambao wameingia ndani ya kikosi.
Ya, tunashukuru Mungu tumerejea kwenye kiwanja cha mazoezi baada ya mapumziko ambayo yalitokana na uwepo mashindano ya CHAN ambayo sasa hayapo. Kwa tumerejea mazoezini na target yetu ilikuwa ni kufanya mazoezi hapa Dodoma kwa sababu mechi ambayo inafuata tunacheza na Tabora United. Kwa hiyo tuko hapa na tunachoshukuru Mungu vijana wote wamerejea mazoezini kujiandaa na kurejea kwa ligi. Tumefanya maboresho kwenye kikosi chetu kwa maana kuna wachezaji ambao tumewaongeza na wachezaji wengine ambao tumeachana nao. Wachezaji ambao tumeongeza inafuatana na ripoti ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa anahitaji maboresho kwenye kikosi chake kwa aina ya wachezaji ambao tumeongeza, na 90% ya wachezaji ambao wameongezwa ni wale ambao mwalimu alikuwa anawahitaji. Kwa hiyo tumeongeza, tunaamini maingizo mapya atakuja kusaidia na wale ambao walikuwepo tangu tumeanza msimu watakuja kusaidia kufanya vizuri kwenye second round.
Yes, Namungo raundi ya kwanza ilikuwa ni klabu ambayo inasuasua kwenye kukusanya alama tatu. Labda pengine raundi ya pili mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba kila mechi mnaondoka na alama tatu?
Target ya timu ni kushinda michezo yote, na wakati mwingine unapokosa matokeo inakuwa ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Tumefanya maboresho kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanatimia, kwa maana kupata matokeo kwenye michezo yote. Kwa sisi tunachojiandaa nacho ni kuhakikisha tunapata matokeo kwenye michezo yote. Ndio maana tumeboresha hicho kikosi. Lengo ni kuhakikisha ile adhima na lengo la timu tunatimiza, kwa maana ya kuwa kwenye top 4. Yeah.
Yes, meneja umezungumza kuna wachezaji ambao mmeingiza na kuna wachezaji ambao umeachana nao. Labda tungependa kufahamu wachezaji ambao umeachana nao ni nani na nani na maingizo ambao mmeyafanya ndani ya klabu yenu ni nani na nani?
Ukiangalia tumeachana naye kwa mfano Frank Domayo mkataba wake ulimalizika, hatukuongeza mkataba. Miza Christom naye pia mkataba ulikuwa umemalizika, tukuongeza mkataba. Amade Mamade alikuwa mchezaji wa mkopo ambaye tulimchukua kutoka Singida Black Stars, tumemrudisha. Hamza Mubarak naye tulimchukua kwa mkopo kutoka Singida, naye tumemrudisha. Rafael Daudi tulimchukua kwa mkopo kutoka Singida, naye pia tumemrudisha. Kwa unaweza ukaona ni aina ya wachezaji ambao tumewachukua hao, na wengine ambao tumeachana naye ni Rich Nkole ambaye pia tulimchukua kwa mkopo. Wengine ambao tumeongeza kwenye kikosi, umeona tumemuongeza Najim Musa, tumemuongeza Saleh Karabaka kutoka Simba, tumemuongeza Anderson Kimweri kutoka Dodoma Jiji, tumeongeza Isa Abushe kutoka KVZ. Lakini pia tumemuongeza Derrick Mkombozi, tumemuongeza Daniel Amo. Hakuna mshambuliaji ambaye nafikiri wakati wote tutamtangaza, tutamuongeza pia kwenye kikosi hao ambao wameongeza kwenye kikosi. Kwa hiyo tunaamini nguvu hiyo itatusaidia.
Pengine watu wa Ruangwa wategemee nini raundi ya pili kwenye klabu yao ya Namungo?
Maandalizi mazuri yatatupa kitu kizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini tunakwenda kuwa na raundi ya pili iliyo bora kabisa kwenye kikosi chetu.
Nikushukuru meneja.
Asante.
Asante, asante, asante.
Yes. Labda pengine Namungo FC imejiandaa vipi na urejeo wa ligi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wamerejea salama. Kikosi chetu karibia kwa 90% kiko kimerejea vile vile, lakini kubwa mimi nasema tunarejea kwenye ligi ambayo tunacheza ligi tarehe 5. Kwa hiyo ligi ni ngumu, tunajua toka tumemaliza na tumepata muda mrefu wa kupumzika, lakini tumepata muda mchache wa kujiandaa, lakini kubwa mimi nadhani tunajiandaa kutokana na mazingira ambayo tumekutana nayo.
Yes, Namungo raundi ya kwanza hamkuwa na matokeo ambayo ni mazuri sana. Labda pengine wana Ruangwa wategemee nini raundi ya pili?
Ni kweli hatukuwa na matokeo mazuri mwanzo, lakini mwisho nadhani tumemaliza vizuri. Nadhani katika michezo yetu minne hatukupoteza hata mchezo mmoja, lakini kubwa tumepata maingizo mapya, kwa hiyo tumejipanga vizuri. Mimi naamini katika raundi ya pili nadhani Namungo itafanya kazi nzuri na vijana wako vizuri kabisa, tunaona katika mazoezi wanaendelea vizuri. Leo siku yetu ya tatu, kwa hiyo mimi nasema kwamba tumejipanga vizuri na tutarejea kwenye ligi kwa kishindo.
Yes, mchezo wa tarehe 5 wa ligi mko na Tabora United. Tabora ni timu ambayo imefanya vizuri sana raundi ya kwanza. Labda pengine wanaruangwa wategemee nini kwenye huo mchezo ambao mtacheza Tabora?
Mimi najua mechi zote ni mechi ngumu, lakini tunasema tunakabiliana mchezo wa mbele yetu ambao tarehe 5. Tumejipanga vizuri na Tabora kweli walikuwa na raundi ya kwanza nzuri, lakini hatujui sasa hivi wakoje kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao wameondoka. Kwa hiyo mimi nasema kwamba si tumejipanga vizuri. Mimi naamini mechi yetu ya Tabora itakuwa mechi moja nzuri kabisa kubwa, kwa sababu tumejipanga vizuri na tunapata maandalizi mazuri. Kwa hiyo mimi naamini tutakwenda Tabora kwa nguvu zetu zote.
Tutegemee kuiona Namungo top 4?
Ya, mimi nasema unajua kila timu ilikuwa na malengo kweli, Namungo ilikuwa katika malengo ya top 4 na katika raundi ya kwanza tukufanya vizuri sana, lakini mimi naamini nafasi bado tunayo na tutapambana kadri ya uwezo wetu. Mimi naamini tunaweza kuingia katika top 4.
Na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Yes, labda kama wachezaji Namungo mmejiandaa vipi na urejeo wa ligi na maandalizi ambayo mnaendelea kuyafanya ndani ya klabu yenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu kama unavyoona yanaendelea vizuri. Tupo katika mzunguko wa pili. Tunaamini pale tulipoachia, tulivyomalizia, tulimalizia vizuri katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo naamini ule mwendelezo wa raundi ya pili inabidi tuendeleze pale ambapo tulikuwa tumepaachia. Hali ya wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerecover. Kwa hiyo naamini mwendelezo wa mazoezi ambayo tunayafanya ni mazuri, naamini tutaanza vizuri sana mzunguko huu wa pili.
Raundi ya kwanza hamkuwa vizuri kama wachezaji, mlikuwa na mechi za kusuasua, mnapoteza matokeo, kukusanya alama tatu ilikuwa ni vigumu. Labda pengine wanaruangwa wategemee kuiona timu yao yenye ubora kukusanya alama tatu kila mchezo.
Ya, ni kweli tulianza vibaya lakini mwishoni huku wa raundi tulifanya vizuri. Kwa hiyo naamini mashabiki zetu watakuwa na imani na sisi, lakini kikubwa zaidi ni sisi kuwaaminisha kwamba ili wawe na imani lazima sisi tufanye kazi ya ziada tupate matokeo yaliyokuwa mazuri ili na wao wazidi kutuamini. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sasa hivi bado tunaifanya ili tuweze kuwapa matumaini yaliyokuwa mazuri mashabiki wetu wa Namungo.
Yes, pengine kama wachezaji kuna maingizo mapya ambayo yameingia ndani ya klabu, labda kama captain una nini cha kuzungumza kuhusiana na maingizo ambayo yameingia?
Maingizo ni mazuri kwa sababu yalitokana na kutokana na mapungufu ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo benchi la ufundi limefanya machaguo sahihi na ni watu ambao wanatupa msaada mkubwa sana katika mzunguko huu wa pili na maendeleo ya timu ili yawe mazuri zaidi. Yeah.
Morali ipoje kambini kuelekea raundi ya pili?
Morali iko juu, morali iko juu kwa sababu kama unavyojua kuna maingizo mapya, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerudi. Kwa hiyo yale matumaini, jinsi tunapoonana hivi kwenye macho nini, taswira zetu zinatupa mafanikio kwamba tutaanza vizuri katika raundi ya pili.
Mchezo wa Tabora tutegemee nini?
Mchezo wa Tabora tutarajie tu kwamba tutafanya vizuri zaidi ya matarajio ambayo wengi, kwa sababu tunaenda away, lakini ni mechi ya away ambayo inakuwa ni ngumu, ila kwa maandalizi ambayo tunayafanya yanatupa matumaini kwamba tutafanya vizuri, tutapata pointi 3.
Swala la kizushi, Namungo tunategemea kuiona kwenye nafasi ya ngapi ligi kuu?
Tunaamini kwa sababu nafasi yetu, malengo yetu ni kuwepo katika nafasi 4 zile. Raundi ya pili tunaamini tunaweza tukapushi zaidi tukafikia hayo malengo ambayo tulijiwekea kama timu na kama wachezaji.
Kwa hiyo msimu wa mwaka kesho tutegemee kuona kwenye michuano ya kimataifa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutawepo katika michuano ya kimataifa.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Ambacho wamezungumza kuelekea mchezo wao wa Tabora United pamoja na maingizo ambayo wameyafanya ndani ya klabu, na wana matamanio yao, wanakwambia kwamba wana matamanio ya kuweza kumaliza top 4. Mimi na wewe hatufahamu, ligi ndio ambayo itaweza.